Leo tunakwenda kuelekezana jinsi ya kumplace mtu. Kama tunavyofahamu, ili uweze kupanda cheo inabidi uwe na miguu mitatu. Unapoongezeka mguu wa nne inabidi uhamishe upeleke kwa mtu wako ambaye hajafikisha miguu mitatu. Na unapoongezeka mguu wa nne na kuendelea, yule mtu anakaa kwenye waiting room. Ndani ya masaa 48 inabidi umemhamisha. Ukichelewa kumhamisha, Novatech wenyewe watamplace automatically. Kwa hiyo hapo cha kufanya, tunaingia kwenye akaunti yetu ya Novatech kama unavyoona tumeshaingia. Then tunakuja kwenye menu ya chini hapa ambayo ina mshale unaelekea chini, unabonyeza sehemu imeandikwa My Team, then tunabonyeza Genealogy Tree. Kwa hiyo masaa 48 yanaisha leo saa 12. Kwa ninachofanya ni kumhamisha huyu mtu wa nne ambaye ameongezeka ili nimweke chini ya watu wengine. Tukija hapa tunaona bwana Simon hapa ana watu wanne chini. Simon yupo juu, kuna watu wanne. Wa kwanza Agnes, wa pili Boazi, wa tatu Serevina na wa nne Joseph. Joseph ni wa mwisho kuingia ambaye yupo kwenye holding, yupo kwenye waiting room na masaa 48 yanakamilika leo. Sasa nataka huyu Joseph nimweke chini ya Agnes huyu wa kwanza. Kwa nitakachofanya inabidi nipate ID namba ya Agnes. Kinachotakiwa kupata ID namba ya Agnes na sio ID namba ya Joseph. Kwa hiyo Agnes namwekea mtu mwingine chini yake ambaye atakuwa ni Joseph. Kwa hiyo miguu minne, huu mmoja utahama, huu wa mwisho utakuja kukaa chini ya Agnes. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kupata ID namba ya Agnes. Kwa hiyo nitakachofanya naweza nikambonyeza Agnes hapa, nikaangalia ID namba yake. ID namba ya Agnes ni 405937. Kwa hiyo ndio ID namba ya Agnes ambayo inabidi niwe nayo. Agnes namwekea mtu mwingine chini yake. Kwa hiyo ID namba inayohitajika ni ya Agnes na sio ya Joseph. Kwa hiyo tukitoka hapa tutaenda kwenye holding tank, tutakuja kwenye menu, tunakuja kwenye holding tank. Then ikishafika hapa nitaona watu wanne ambao amewaplace huyu bwana Simon. Kwa tunaona watu wanne, wa mwisho kabisa ni huyu Joseph, ambao tunaona hapa kuna button imeandikwa place now. Kwa ndani ya masaa 48 hii inatoka inakuwa haipo. Kwa hiyo sisi inabidi tumtoe huyu tumweke chini ya Agnes ambaye ID namba yake ni 405937. Kwa hiyo naicopy ID ya Agnes. Nitakopi ID ya Agnes ambayo namwekea mtu mwingine chini yake. Then nitakuja nitabonyeza place now. Hii place now ipo kwenye Joseph Manyanya. Place now. Kwa hiyo nitabonyeza place now. Kwa hiyo itakuja hivi. Holding tank, current name Joseph Manyanya, ID namba yake hii hapa. Kwa hapa chini kuna sehemu ya enter new placement ID. Kwa nitaweka placement na new ID ya Agnes ambayo ni hii hapo. Then nita click to validate.
Linakuja jina hapa chini Agnes Gallus, ID namba yake hii hapa, ni kweli. Kwa mwishoni kabisa nitabonyeza save. Anakwambia note, anakwambia you will have zero time to place Joseph Manyanya after this placement if you click save and commit. Kwa anasema save. Kwa hapo tayari tumeshamplace huyu Joseph Manyanya chini ya Agnes, na hapo ukiangalia hapa kwa Joseph Manyanya hapa kuna under placed under Agnes. Then tunakuja kule kwenye utakuja tena menu, utakuja sehemu ya my team, utakuja genealogy tree. Tunaona sasa hivi bwana Simon ana miguu mitatu, mguu wa nne tumeuhamisha upo chini ya Agnes. Tubonyeze hapa kwa Agnes tuone mguu wa nne ni nani. Kwa hivi ndio jinsi ya kuhamisha mtu wa nne na zaidi kumpeleka kwa mtu wako mwingine ambaye ana miguu chini ya mitatu. Kwa Simon sasa hivi ana miguu mitatu na mguu wa nne umehamia chini ya Agnes. Ndani na hii inabidi ufanye ndani ya masaa 48 hajaisha. Kisha masaa 48 utakuwa huwezi tena kumhamisha huyo mtu. Kwa inabidi tuwe makini kwenye hapo. Na hiyo haichukui muda, ukimhamisha muda huo anafika kwa mtu husika. Kwa hiyo kama tunavyoona hapa, huyu bwana Simoni kwa chini yake kuna Agnes, kuna Boazi, Serevina na Joseph wameingia chini ya Agnes. Kwa hivyo ndo jinsi ya kuhamisha mguu wa nne kuuleta chini ya watu wengine hao. Asante.